Jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na kikosi maalum cha kuzuia na kupambana na matumizi na hasa haya ya makosa ya kimtandao kimewakamata Claudian Makaranga, huyu ni mtu mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Kawe Kinondoni, lakini pia kimemkamata Mchina mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Hongliang Yang mwenye umri wa miaka 35, huyu ni mkazi wa Kigamboni. Hawa wanatuhumiwa kufanya makosa ya kuingiza vifaa vya mawasiliano ya internet nchini bila kufuata utaratibu wa kisheria vyenye jina la Starlink Kid Device. Na watu hawa wamekuwa wakiviingiza vifaa hivi na baadhi ya vifaa hivi tayari imebainika wamekwisha viuza na vikaanza kutoa huduma za internet nchini kwa njia ya mtandao wa kijamii uliofahamika, mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye akaunti ya jina la Starlink. Kitendo walichokifanya watu hawa ni makosa kwa sababu hawakufuata sheria, na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imefuatilia kwa karibu na watawajibishwa kwa mujibu wa sheria na muda wowote watafikishwa mahakamani. Baadhi ya vifaa hivi ambavyo vimekamatwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na timu hii maalum ni pamoja na Starline Dish 12, lakini ni Starlink Router 12. Haya ni makosa kwa mujibu wa sheria ambazo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inafuatilia, na lazima mtu akitaka kufanya biashara ya vifaa hivyo vya mawasiliano afuate sheria za mamlaka ya mawasiliano nchini. Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam inatoa wito kwa wananchi kuwa makini pia na matumizi ya vifaa vya namna hiyo, ikiwemo wale wanaovinunua kwenye vyombo au ofisi ambazo hazina mamlaka ya kufanya hivyo na zimekiuka sheria.